Sawa, nimekuelewa Sheikh.
Dili ya Celestine Ecua ndo inasumbua.
Hii dili ngoja kwanza, sio kusumbua tu. Muda si mrefu Hans Rafael aliposti kama saa 4 nyuma hivi kwamba deal done, kwamba yani kila kitu kimekamilika. Celestine Ecua pamoja na Young Africans.
Kila kitu hakijakamilika, sio kama kila kitu kimekamilika. Celestine Ecua na Young Africans walikuwa wamefikiana makubaliano binafsi. Nakupa mimi hii ni exclusive na naomba udandi uipeleke kwa sababu mimi sitakagi mambo ya kuungaunga.
Usijali.
Celestine Ecua ni mchezaji wa Zoman FC. Simula vizuri eh? Na kuonyesha agent, yani wasimamizi ambao wanamsimamia Celestine Ecua ni wa Football Agents. Ni wa Football Agents. Sijui umeelewa vizuri eh? Sasa hawa Football Agency yupo bosi ambaye anasimamia, bosi wenyewe ni huyu hapa. Bosi mwenyewe ni huyu hapa. Umeelewa vizuri eh? Huyu mwamba huyu hapa. Mimi jana nilikuwa na discuss naye. Nadhani hata wewe mwenyewe unaona.
Kwa niangalie, nimwangalie.
Wewe muangalie tu jina huyu hapa. Umeona eh?
Nisimtaje.
Usimtaje, ni private.
Haya, sawa.
Umeona huyu hapa. Na huyu unaona hizi ndio message nilikuwa nafanya nini?
Na chat naye kabisa.
Na chat naye. Huyu ndo mwenye hiyo management. Sio vizuri, mwenye hiyo agency. Ndo anamsimamia Celestine Ecua. Mpaka jana mimi na discuss naye ni kwamba Yanga na Celestine Ecua walikuwa wameshakubaliana makubaliano binafsi. Lakini Celestine Ecua alikuwa anatakiwa na Simba Sports Club, umeona eh? Lakini vile vile kuna vilabu vingine pia.
Yes.
Simba wao walikuwa hawajakubaliana naye makubaliano binafsi. Umenielewa vizuri eh?
Nakuelewa hapo Sheikh.
Kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi, walikuwa hawajakubaliana naye binafsi, ila wao walikuwa wameenda kwenye klabu na management inayomsimamia.
Makubaliano binafsi.
Yanga wao walienda kwa mchezaji.
Kwa mchezaji.
Simuelewa vizuri. Baada ya kudiscuss na management yake, Simba walikuwa washafikia pazuri kabisa, yani deal lilikuwa linaenda kufanya nini? Kutiki. Kwa sababu issue ya kuzungumza masuala binafsi ni simple tu. Simuelewa vizuri. Mnaweza mkakubaliana mwisho wa siku maisha gani. Kwa hiyo deal inakuwa ngumu zaidi kwenye klabu na klabu na agency yake. Simba wakaenda wakawa washafikia pazuri kwa agency yake pamoja na nini?
Na club.
Na club. Sijui umeelewa vizuri. Lakini kilichotokea ni kwamba Young Africans wakazipata na wakawa wanajua kabisa kwamba Simba hapo wanaenda kulimaliza ile dili kibabe kabisa. Jana kuamkia leo wamepeleka ofa ya maana mno Young Africans.
Young Africans yao.
Kwa hiyo agency na ile klabu ya Zoman ya Celestine Ecua break ya zikabi
Kwa nini?
kaka, Yanga wamepeleka mzigo wa maana. Kitu pekee ambacho mimi nawasifu Young Africans, na hili lazima tuliseme wazi, kama mchezaji ni mzuri, Yanga hawajivungi. Ilitokea hivyo hivyo kwa Stephen Aziz Ki kama unakumbuka.
Nakumbuka haya.
Simba walikuwa ishaenda kumaliza kila kitu, Simba walienda kumaliza kila kitu na Stephen Aziz Ki na nini.
Simba kalelea hapo.
Yanga walipofika wakapeleka mzigo, akanyanyua akaondoka. Sijui mna vizuri. Kwa mzigo walioweka Yanga kwenye hiyo agency pamoja na hiyo klabu ni mkubwa, lakini watu wanatakiwa waelewe kuna kukubaliana hapa ikiwa bado dirisha la usajili halijafunguliwa.
Halijafunguliwa.
Kwa hiyo watu wasione, watu wakiambia bwana hapa issue imefikia hapa, imefikia hapa, imefikia hapa, watu wanaweza kuambia watu ni waongo, baadaye kije kibadilika wanasema ni waongo. Sio uongo. Hii issue inaweza ikabadilika muda wowote kwa sababu dirisha la usajili na usajili kwenye dirisha la usajili bado hajafanya nini? Hajafunguliwa.
Yes.
Kwa hiyo ni makubaliano ambayo yapo, mnaweza mkaingia mkataba, lakini baadaye mtu anaweza akafanya nini? Akaukataa mkataba, subira vizuri, kwa sababu ni issue bado haijafanya nini? Haijasajiliwa moja kwa moja.
Ndio.
Kwa hiyo kilichopo hapa, makubaliano kati ya Young Africans, klabu yake pamoja na agency yamefikia pazuri, na kuna uwezekano mkubwa Celestine Ecua akacheza Young Africans msimu ujao kuliko Simba ambao wao ndo walikuwa wa kwanza kumapproach na management yake, lakini mkono mfupi
Simba umu wachoyo.
sana.
Hajai kumwaga mipunga.
Yaani wao wanaweza kuona huyu mchezaji mzuri, lakini wakawa wanajifikiria fikiria tutoe, tusitoe. Yanga wakifika ni mzuri nini, wanaweka ba, wanachukua, wanaondoka.
Au ndio yale mambo ya upigaji wanaosema kwamba pesa Mo anatoa lakini kuna watu wanapita nazo.
Hiyo muhimu kwa Kiafrika, Afrika muhimu. 10%. Ha, muhimu, watu wanakula.
Tunakula 10% muhimu.
Sasa Sheikh Kabwe, ubora wa huyu Celestine Ecua ni upi? Maana watu wanakuwa wanamzungumza sana.
Mmoja kati ya washambuliaji wazuri sana. Of course mimi siangaliagi numbers tu, lakini naangalia ile technical ability aliyokuwa nayo mchezaji, uwezo wa kiufundi. Umeona ni mshambuliaji wa namna gani, sifa zake, characteristics zake zilivyo, umeelewa vizuri eh? Ukimwangalia Celestine Ecua sio center forward. Unajua kuna tofauti kati ya center forward na striker. Watu wanatakiwa waelewe hilo.
Vitu viwili tofauti.
Ni vitu viwili tofauti. Center forward ni mshambuliaji ambaye anasimama pale, mshambuliaji wa mwisho anayesimama muda mwingi anacheza kwenye box lile.
Standing man.
Striker anacheza kwenye pembe za maboksi, yani ana uwezo wa kutoka akaja kuchukua mpira kushoto, akaja akachukua mpira kulia, akaja akachukua chini.
Tuseme kama Mayele au Mzize.
Huyo ni striker, yani kama Mayele alivyokuwa au Mzize.
Au Dube. Au Dube naye ana movement nyingi anazifanya pale kwenye box.
Dube ni standing, lakini muda mwingi sana anacheza sana kwenye box. Ni Fox.
Mukwala.
Mukwala.
Ndesi, yes.
Mukwala pia. Mukwala ni Fox. Ateba.
Ateba.
Ateba ni center forward. Yaani alete mpira na uhold mpira, anafanya link up sio vizuri.
Yes.
Yeah, of course. Lakini kwa Celestine Ecua ni striker. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kutumika maeneo yote yale ya mbele pale.
Ya mbele ukipeleka pembeni huku.
Nyuma ya mshambuliaji, pembeni mwa uwanja, akicheza kama center forward atakupa kila kitu. Alafu sifa yake kubwa ni skills, mtundu mtundu, alafu ana kasi, speed.
Kwa hiyo pale Young Africans kama muongeza Pacome namba 2.
Atawapima watu umri sana. Celestine Ecua kama Mungu akijaliwa, Allah Mungu kajalia kafika hapa afu vitu vimekubali.
Hawajamletea yale mambo ya Kigoma yale utanga utanga wakamnyunyizia.
Sio vizuri. Kama kutokuwa na ndele, mganga ndele, manyanganyanga hapa, atawapima sana watu umri.
Ndio.
Dogo anajua na uchu. Unajua mimi nachopenda Aseki huwa wanaenda kuchimba chini kutafuta mchezaji ambaye yuko chini, talent, na wanafanya na agency ambazo wanafanya kazi na agency ambazo zina uwezo wa kungamua vipaji. Wanakupa hiyo platform ya kuonekana pale Aseki. Sio vizuri eh? Yawezekana kuna viasilimia watavipata kutoka Zoman kwa sababu yule mchezaji wa Zoman FC, sio mchezaji wa Aseki, ni mchezaji wa Zoman. Yawezekana labda kuna viasilimia kwa sababu alikuwa kwa mkopo. Sijui umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Alafu kama watakuchukua wewe, watakupa hiyo platform, watakuuza. Kwa hiyo platform aliyoipata Celestine Ecua akiwa kwenye kikosi cha ASEC Mimosas ilikuwa ni kubwa, watu wamemuona, ndio maana unaona timu za Tanzania, vilabu vyetu hivi wazoa kusajili, wameenda kupiga magoti pale, wanamtaka. Kwa ni mchezaji mzuri kiukweli, kama akija hapa akafanikiwa kuzoea hali ya hewa, mazingira akampenda kama Pacome Zouzoua, umeelewa vizuri eh? Wataenjoy wana Yanga, wataenjoy kiukweli.
Sheikh Kabwe, ukiachana na Celestine Ecua, mwingine wa Jangwani.
Mwingine wa Jangwani kwa sasa hivi bado. Ya bado Young Africa bado tetezi ni zile zile. Tetezi ni zile zile.
Sawa, kama mimi nataka nikuulize cha kwangu hapo.
Ndio.
Kuna hii issue ambayo nilisikia moja ya mchambuzi pia akielezea kwamba kuna lile dongo ambalo lilikuwa linasubiriwa baada ya usajili wa Stefan Aziz. Mara ya kwanza Young Africans walipopokea dola 150,000 kwa ajili ya kwenda ile miezi mitatu. Wakimchukua Mazima Wydad wanaongezea dola 450,000. Then zile dola 450,000 Young Africans hawatumii hata shilingi 10, wanazipeleka zote Azam kwa ajili ya kumrudisha Faisal Salum Abdallah.
Faisal Salum Feitoto Abdallah lili yake ni gumu sana. Na imeongezeka ugumu baada ya kuja Florent Ibenge. Ndio vizuri.
Ibenge ndo amekuja kuleta mtihani.
Yaani amekuja kuleta ugumu kwenye ile dili kiasi ambacho yaani mchezaji mwenyewe ndo yaani mchezaji, kwa sababu Azam wana kawaida moja. Azam kama hutaki kuendelea kuwa nao, Azam wanafanya nini?
Wanakupa mkono bye bye.
Wanakuruhusu nini? Kama ilivyokuwa kwa Jibril Sila. Jibril Sila walijaribu kukaa naye kwenye meza ya mazungumzo, akakataa, akamwambia okay, nenda. Prince Dube hivyo hivyo, akamwambia nenda. Kwa mimi Azam nawakubali kwenye eneo hilo tu. Azam bwana, kama wewe hutaki kucheza kwenye timu yetu, huna mpango wa kucheza kwenye timu yetu, wanakuruhusu fanye nini wewe? Kwa Faisal Salum Feitoto Abdallah, Florent Ibenge hawezi kumwacha. Yaani hawezi kuacha mchezaji bora kama yule aondoke kwenye kikosi. Sasa amekuja kufanya nini pale Azam?
Sasa
Tuongee ukweli, amekuja kutalii pale.
amekuja kuishinda makombe
Kama amekuja kushinda makombe kwenye timu yako, lazima uwe na mchezaji kama Faisal Salum Feitoto Abdallah.
Faisal.
Kwa hiyo hawezi kuruhusu Haondoki kirahisi kama watu wanavyofikiria.
Kwa hiyo na zile 450 akimwagiwa Faila Sufia anaziacha kweli?
Sasa sio Faisal Salum Feitoto Abdallah, ni Azam, kwa sababu Faisal amebakiza mwaka mmoja, mkataba wa mwaka mmoja. Kwa hiyo ili kwanza ili uweze kumchukua Faisal lazima uende kwenda kuwashawishi Azam FC wamuache.
Uterminate kwa.
Sasa wakikwambia tuna mpango naye, utafanya nini? Ni mchezaji wao.
Naongea na mchezaji.
Hata ukiongea na mchezaji huwezi kuongea na mchezaji wakati mchezaji na mwaka mmoja. Mwisho wa siku wakienda kukushtaki FIFA, unapigwa rungu.
Na tuambia Faisal wapigie chokochoko huko.
Fei yeye mwenyewe tangia msimu unaanza alishaonesha nia ya kufanya nini? Ya kutaka kuondoka.
Nataka kuondoka.
Na Azam hawakuwa na agizo la majivuno, waliruhusu kama kuna klabu inamtaka Faisali ipeleke ofa pale. Lakini klabu zote zinakimbia kimbia hivi. Hawataki, wanazunguka tu nyuma. Nenda ka terminate contract. Yaani wanamshawishi aende akafanya nini, akafanya kama alichokifanya kwa Young Africans.
Kwa Sheikh Kabwe leo nilimsikia afisa habari wa Young Africans akisema kwamba kuna mchezaji ambaye alikuwa anamtaka kutoka kule Simba lakini wamesitisha, hawamtaki tena. Haujampata ni nani huyo za ndani?
Hakuna mchezaji yoyote ambaye Young Africans wanaweza kumtaka Simba wakamchukua kama akiwa na mkataba na Simba. Simba hawezi kukubali. Wala hakuna mchezaji yoyote ambaye atakuwa na mkataba na Young Africans akiwa na mkataba na Yanga. Ni uongo. Hakuna kitu cha namna hiyo. Mimi nakwambia ukweli, serious.
Yaani Yanga hawezi kuvunja mkataba wa mchezaji wa Simba na Simba hawezi kuvunja mchezaji wa Young Africans ambaye ana mkataba.
Hakuna kitu cha namna hiyo. Na hakuna biashara kati ya Simba na Yanga. Hakuna.
Hawawezi kufanyana biashara hao.
Hakuna biashara kati ya Simba na Yanga. Trust me my brother. Na mbona mimi napenda kuwaambia ukweli. Unajua shida ni kwamba wabongo wanapenda kudanganywa danganywa sana. Yaani shida wa Tanzania wanapenda kudanganywa danganywa.
Wapambe. Hata kama ni uongo.
Wanapenda kusifiwa sifiwa hata kama ni uongo kusifiwa. Mimi nawaambia ukweli, hii ni serious. Simba na Yanga walipofikia hivi sasa ni kwenye uadui, sio utani wa jadi. Yaani Simba hawezi kukubali Yanga anamuona anafanikiwa pale. Kwa sababu unaona kwa mfano kama vurugu zetu tunaziona Simba sasa hivi. Ni kwa sababu Simba wamefanya vibaya, wamefungwa na Yanga mara 5, Simba hawafanyi vizuri katika misimu minne. Alafu wao Simba wafanye biashara na Yanga, viongozi watakaa kwenye hali gani? Tuongee ukweli.
Mashabiki wenyewe ndio kila siku press.
Hao mashabiki wenyewe hawataki viongozi. Alafu viongozi wafanye biashara na Yanga. Unaona kweli kuna ndio.
Watu oh, Zimbwe Zimbwe.
Labda mkataba uishe. Yanga wazunguke wakamshawishi mchezaji na kadhalika.
Kabwe Zimbwe mkataba wake umeisha na hajaongeza mpaka sasa.
Zimbwe hawezi kwenda Yanga, trust me my brother.
Lakini mkataba umeisha.
Mkataba umeisha ndio. Na wako kwenye discussion na ataongezewa mkataba mwingine. Serious mimi nakwambia.
Ila Yanga wasahau. Yanga wasahau.
Yanga wasahau. Kwa Zimbwe. Yanga haendi Zimbwe Yanga.
Kabwe tugusie kwa upande pia wa wanalunya Wekundu Msimbazi Simba na wenyewe kwenye tetesi za usajili mpaka hivi sasa.
Suleiman Coulibaly kutoka ASEC Mimosas
Suleiman Coulibaly.
anakuja kuchukua nafasi ya Che Malone Fondoh ambaye wapo kwenye discuss ya kumvunjia mkataba Che Malone Fondoh na kuondoka kwenye klabu ya soka ya Simba.
Namba 5 hii inakuja.
Suleiman Coulibaly, kitasa cha mpira kutoka ASEC Mimosas. Wako kwenye mazungumzo. Ndio wangu mimi nakupa vitu ambavyo wenyewe sio za ndani, za ndani anatoa mtu mwingine.
Usiye kando za ndani. Au tunasemaje hizi?
Mimi nakupa zenyewe za moto.
Zenyewe.
Suleiman Coulibaly, kitasa cha boli. Che Malone Fondoh kiukweli hana mahusiano mazuri na viongozi wa Simba.
Na tuseme kama Enoch Inonga anarudi sasa.
Honestly speaking. Kurudi vipi yani?
Kwamba kwa huyo Coulibaly yani ubora wake ni kama yule Inonga aliondoka.
Yeah, of course ni beki mzuri. Ni sio kama Inonga, ni beki mzuri bado kijana, umri wa miaka 23, sweeper, muone, mbishi. Unajua uwe na beki mbishi yani. Ana speed. Ukiangalia Simba kilichowakosti msimu uliopita, mabeki wao wote wakati walikuwa ni wazito. Kuna muda wakipigia haya twende, inapigwa nyuma ya mabeki twende sasa.
Au ile ya juzi Chamwaka alikuwa alipogeuzwa na Mudathir.
Au na Mudathi au Pacome Zouzoua au Mzize. Mzize ndio anakuwa anawaburuza Mzize. Inapigwa haya twende sasa.
Mzize huwa anawabahatisha sana.
Mzize huwa anapita tu kwenye makwapa. Huyu hapa wanakaa tu wanakimbia kama vile kobe. Sio bila vizuri.
Ukiachana Coulibaly hakuna mwingine.
Coulibaly, lakini ukiacha hivyo Wilson Nangu kutoka JKT Tanzania.
Wilson Nangu.
Mnyama Simba Wilson Nangu kutoka JKT Tanzania. Wilson Nangu ni mnyama.
Ni mnyama yule. Swala la muda tu.
Ni swala la muda tu. Lakini kama haitoshi, mnyama Simba Yakubu Suleimani kutoka JKT Tanzania, golikipa.
Nitaka nikuulize sasa hivi.
Yakubu Suleimani mnyama Simba.
Pale wakimpata pale wamepata mali pale.
Na Simba anamchukua.
Labda walete ule Uswahili mtu anakuja afu anakaa benchi.
Hakuna cha Uswahili, mnyama Simba anamchukua. Hussein Abeli kaondoka Simba.
Hadi sasa hivi hayupo.
Ali Salim anatakiwa kupelekwa timu nyingine ndio akacheza akapata game time na anahusishwa kwenda Namungo Football Club. Sio vizuri eh?
Ndio.
Kwa Hussein Abeli yeye anaenda Singida Black Stars, ndio ofa iko mezani, ndio ninachokifahamu mimi. Ofa iko mezani kwa Hussein Abeli. Lakini Simba Sports Club wanamtaka Yakubu Suleiman kutoka JKT Tanzania. Kwa sasa ndio Tanzania 1. Umeelewa vizuri, ndio anaanza kwenye kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya Tanzania Yakubu Suleiman.
Hakuna mwingine.
Ndio Simba wanamtaka. Umeona? Lakini dili nyingine ambayo Simba mimi naifahamu ni ya bwana mdogo Arafat Kiza kutoka klabu ya KCCA ya Uganda.
Arafat Kiza. Yule ambaye yuko nje.
Yeye Simba wanataka wachezaji wawili kutoka Uganda. Yeye pamoja na Alan Okello kutoka Viper.
Okelo. Okelo bado wako naye tu.
Wako naye. Simba bado wanamtaka kwa sababu wanataka kuongeza creativity kwenye eneo la kiungo cha ushambuliaji. Kwa maana ya kwamba Jean Charles Ahoua peke yake hatoshi, kwa sababu kiukweli Awesu Awesu na wachezaji wengine wameshindwa kumchallenge Jean Charles Ahoua.
Si wana Messi. Si wana Messi Simba.
Budo Mutale pia kafeli, amefeli kumchallenge. Simula vizuri, huo ndio ukweli. Kwa hiyo wanamtaka Salfudi Arasuba kutoka ASEC Mimosas ambaye ni free agent, lakini pia wanamtaka Alan Okello. Nimeona tetesi pia wanamtaka Arafat Kiza. Sijui umenielewa vizuri?
Kupata.
Umenielewa? Lakini pia wanamtaka Basiala Agie
Nimekuelewa. Hata huyo kaka.
kutoka AS Vita. Mimi nakupa mdogo wangu hizi ambazo za ukweli kabisa.
Usondochi.
Kwa hiyo hizo ndio tetesi ambazo, kwa hiyo kuna wachezaji ambao nimekutajia, usishangae watatu mpaka wawili wakatua unyamani.
Wakatua pale Msimbazi.
Hizo ni tetesi
Kwa upande wa Simba hizo.
kwa mnyama Simba.
Nilisahau kule kwa watu wa Jangwani. Israel Patrick Mwenda alikuwa Jangwani kwa mkopo. Inasemekana amesharudi kwao sasa Singida Black Star.
Israel Patrick Mwenda alikuwa kwa mkopo, lakini kiuhalisia ataendelea kubaki Young Africans, na Singida hawana ujanja kwa Yanga. Yanga watakalolitaka watalipata. Sibula vizuri eh? Kwa hiyo Israel Patrick Mwenda ni mwana Jangwani na ataendelea kubaki Jangwani. Singida Black Stars hawana ujanja kwa Yanga. Yanga wakitaka tu mchezaji pale, dakika 0 wanachukua wanaweka pale. Kwa hiyo hiyo kubadilisha profile sijui ni mchezaji wa Singida ni hiyo ondoa. Israel Patrick Mwenda ataendelea kuleteana challenge na Atola kwa Siao na Kibwana Shomari, kwa sababu Atola kwa Siao, Zambro Traore yuko Dar es Salaam hapa na walishakamilisha mazungumzo ya kuongeza mkataba mpya, mkataba wa mwaka mmoja,
Kwani Zambra Traore ndio meneja pia wa Pacome?
na yupo hapa kwa ajili ya kudiscuss deal ya Pacome ambayo mpaka hivi sasa Pacome Zouzoua anahitaji kulipwa fedha nyingi zaidi kuliko mchezaji yoyote Tanzania.
Sio Yanga, Tanzania.
Pacome Zouzoua bado hajasaini mkataba mpya na klabu ya Young Africans. Anahitaji fedha nyingi zaidi kuliko mchezaji yoyote. Anataka kuwa mchezaji ghali zaidi Tanzania.
Huu ni muda wa Simba sasa kuingilia dili.
Simba, Azam.
Au washazoea vile wachezaji wao kila muda wanavuta jezi tu.
Simba nao wabahiri. Bahiri sana Simba. Simba wabahiri. Simba wabahiri mno.
I say mimi kwa mimi ningekuwa kiongozi wa Simba afu ndo ninayetoa pesa. Kwa hiyo bwana alichokuwa anakifanya pale mara mbili mabeki wangu wanapoteseka, ningetia pesa ya kutosha.
Wachezaji wazuri wapo, sio tu Pacome, si yupo Gilimugisha, si waende.
Lakini kwa Tanzania ngoja
Simba si unaenda Al Hilal pale unachukua Gilimugisha
kama wewe ni kocha wa Simba pale, kwa Tanzania unahitaji kiungo mshambuliaji, au tuanze na Pacome wa kigeni?
wa kigeni. Kwa Tanzania. Pacome ni unajua daraja la Pacome ni kubwa, ni mchezaji mzuri, ana uwezo. Obvious mimi nakubaliana na wewe. Lakini bado kuna wachezaji wengi wazuri zaidi.
Gilimugisha unataka aende.
Gilimugisha kaka ni talent ya maana sana. Yupo Al Hilal pale amekaa. Yupo Al Hilal.
Gilimugisha si ndio yule ambaye alimchukua Gabaka tia akamtia Tobo Diarra.
Na Simba alikuwa anamtaka. Simba sio kwamba Masiara, Simba alikuwa anamtaka Gilimugisha.
Ubaili.
Serious. Na hiyo dili anaisimamia J Root. Unakumbuka J Root eh?
Jeruti aliwaahidi wananchi wanachama kwamba
Aliwaahidi Simba msimu mpya unaokuja atashusha mchezaji wa maana ghali.
25 26 waghari.
Kwa hiyo mchezaji ambaye alikuwa anamfuatilia J Root wanasema ni msambazaji mpya wa vifaa.
Vya tuseme jezi nini vya Simba Sports Club. Mchezaji ambaye alikuwa anamtaka na alikuwa anataka aje kutikisa ni Girimugisha, lakini bado dili lake limekuwa very complicated kwa sababu bado Al Hilal wanamhitaji, lakini pia management yake inataka pia aende akacheze nje. Yaani hawafikiri kubaki hapa Afrika.
Afrika wanataka akacheze nje.
Lakini pia nasikia tetesi, nasikia tetesi zilizokuwa nazo mimi. Florent Ibenge anawashawishi Azam FC waende kwa Girimugisha kuja kumleta Tanzania ili aweze kuperform.
Wamchukue. Ana matumizi naye.
Ana uwezo sana yule dogo. Yule dogo akija hapa atawapima watu umri, dogo anajua mpira yule. Yaani unamkumbuka yule Luis Jose Miquissone yule? Yule Luis Jose Miquissone wa moto yule.
Anachukua tatu ngapi, anapita na anaondoka zake.
Anapita
Alafu anapiga na iangalia kipa, umedaka umetema.
Yule akimpata yule Azam yule.
Iko hatari hiyo. Hiyo ndio ile Simba ya Pirabiliani.
Simba inapiga pasi 290. Unani ugusi mpira wewe.
Watu wa mashabiki wa Simba kipindi hicho walikuwa wote vibonge, wamenepa kwa furaha.
Kabisa sasa hivi wanalia tu, Young Africans wanawatesa. Yanga wanawaning'iniza hivi Yanga. Yanga wanawaning'iniza namna hii.
Yanga wakisalimiana na Simba wanawafanyia hivi.
Vibaya mno. Yanga wanawaning'iniza kweli kweli, sio masiara. Lakini zamani Simba walikuwa na enjoy, Simba walikuwa wanawaburuza, waliwapiga chuma 4 Yanga walikuwa wanahangaika, wanalala wakina Shishimbi, unaikumbuka ile?
4-1 ile. Kumbuka ile bora fei.
Ndugu yangu. Simba walikuwa moto, Luis Jose Miquissone, Chama, Rally Bwalya. Ndo kama hii sasa hivi Young Africans, Pacome Zouzoua mtu hatari, Max Nzengeli, afu unaongezea Celestine Ecua mbele.
Kuna mtu atakimbia.
Wewe. Yanga watachukua ubingwa mara 10 mfululizo hapa mkiwaangalia hivi. Mkiwa mnawachekea chekea hivi. Wanachukua mara 10 mfululizo hapa. Simba kila kiingia anachezea vitasa. Mimi nakwambia ukweli.
Au sio?
Yanga amejipanga sana. Huo ndio ukweli.
Oh.
Mimi nawaambiaga watu always unapokuja kufanya interview na mimi nawaambiaga watu ukweli. Mimi huwa si bezi kwa Simba wala si bezi kwa Yanga.
Kwa Yanga.
Nawaambiaga ukweli, watu waujue mpira wa Tanzania ulivyo, Mpira wa Tanzania ulivyo na siasa zake.
Black is black.
Ndio maana mimi ukinikuta na tetesi ya ukweli nitakwambia hii ni tetesi ya kweli, kwa sababu nafuatilia deep, kwa sababu sitaki uchawa, sitaki kutumika, sijui kufanya, sitaki.
Au sio?
Nataka nikipata tetesi ya maana na kama itakufa nitamwambia bwana hii imekufa.
Imekufa hiyo, haipo.
Hii haipo, hii haipo. Nitakupigia simu bwana imekufa.
Bana Sheikh Kabwe, mimi nimemaliza.
Nashukuru sana ndugu yangu.